Uko na ng'ombe ya maziwa na kununua maziwa, ni gani una prefer?
Ng'ombe ya maziwa.
Eh.
Are we really talking about maziwa na ng'ombe hapa?
We nijibu tu swali, kuna ng'ombe ya maziwa na kununua maziwa, ni gani easier?
Ng'ombe ya maziwa.
Ng'ombe ya maziwa, explain.
Sababu tunaongelea maziwa, si ndio?
Wewe ni mtu umeenda shule umesoma. You should be on the same page.
Okay, my teacher told me milk means maziwa, as in maziwa ya kukunywa. So personally, I will buy a ng'ombe ya
Yes.
I repeat my question.
maziwa.
Katikati ya ng'ombe ya maziwa na kununua hivyo maziwa kando. Just you see, on a normal day amka tu asubuhi enda kwa duka ununue maziwa.
Okay.
Na every day asubuhi mara unakamua, umeweka hapo manyasi, unakatia ng'ombe maziwa nini nini, kuitembeza.
Okay, sasa ndio hii, acha nikwambie sasa. Mimi ita depend na penye niko, like my location, the resources na kila kitu, like the resources na the location, because hiyo ng'ombe itataka nyasi and everything. So kama ni ng'ombe, the location inataka setup penye unaweza pata nyasi, unaweza pata how.
Cheki. Our viewers, please. I know mnanielewa tafadhali. Najua, I know you know what I mean. Now, down the comment section.
I knew you were not talking about milk na ng'ombe.
Down the comment section. Ebu tu, we can agree or disagree between kununua maziwa kila siku kwa duka na kufuga ng'ombe, ni gani rahisi?